Ombi la SRC la tarehe 9 Agosti mwaka uliopita ambalo lilifaa kuanza kutekelezwa mwaka huu limeonekana kuwakasirisha wengi kwani inalenga kuongeza mishahara ya maafisa wakuu wa umma akiwemo rais, naibu rais, waziri mwandamizi, mawaziri, wabunge, maspika wa bunge, magavana miongoni mwa maafisa wengine. Wabunge walifaa kupata shilingi 739,600 kutoka shilingi 725,502. Maseneta kwenye kikao cha Jumatano wamekashifu na kupinga hatua hiyo.
Has sent them to fuel discontent in a country at a time that this country is bleeding. Who does that?
In all honesty, nobody asked for that increment. Nobody that I know. Personally, I never asked for that increment of 14,000 shillings. And it is to be tone deaf if we are going to insist that we get that increment in this particular year or next year, when the economy is in the doldrums, when many Kenyans have nothing to put on the table.
Viongozi hao wameapa kwa pamoja kutokubali nyongeza hiyo, wakishikilia kuwa serikali inatumia vibaya fedha za umma.
Public servants led by ministers are very, Mr. Speaker, corrupt. And people hate this, and people are angry.
There is 377,000 Kenyan shillings on the ETC of the vehicle that have been given by Parliament. It does not make
Uongozi wa mrengo wa upinzani Azimio umepinga pia.
Complete and total rejection. In fact, it's like kicking our youth on the teeth. When they have been shedding blood to have a better country, then you go and do the opposite.
Baadhi ya Wakenya pia wamepinga wakisema kuwa huu sio muda mwafaka wa kuongelea suala hilo.
Well, that is a bone of contention because the situation in our country is pathetic. The government is telling us there is no money, but where is this money for increasing parliamentarians' salaries? If the country has no money, where are they getting this increment? Number two, I have seen that our country is led by people who are of questionable academic qualifications. And that's why you can see that the G and Cs are more educated than the policy makers.
Wacha niseme kuhusu hao ma MP. Hao ma MP wanaenda hapo wanasahau na venye tuliwachagua. Wanasahau na mwenye ako hapa chini bado ndiye anatafuta hiyo pesa ambazo zinamlipa. Kitu ya kwanza akifika pale anasahau huyu ameacha hapa chini ni yeye amemfikisha wapi? Ni yeye amemfikisha hapo. Na kulingana na venye inafaa, kwanza anastahili hiyo pesa ikifika hii inaokotwa ya nini? Ya kulipia ada. Yes, ndio? Wanastahili kuzichukua kwanza washughulikie huu jiko ili aweze kutafutia hiyo pesa mingi wanataka.
Kulingana na mimi maoni yangu, hao pia hawafai kuongezewa mshahara kwa sababu hawa watu wamekaa kama afisi. Kazi yao ni kutaka kujirembeza na kujijaza kwa matumbo zao. Kwa sababu kuna watu ambao wanaumia saizi wako hospitali, wako wengine wako kwa manyumba kwa sababu wamekosa madawa. Saizi walimu ambao wanahitaji kusomesha hao watoto hawana mishahara, lakini wao wanataka kujijali wao wenyewe kwa sababu hao ndio tulichagua ili wakuje kujitetea, wanakuja kukula kusahau wengine ambao walipata ambao wanafaa kusaidiwa. Mimi mwenyewe nimekataa kwa sababu hao watu sio watu wakuja kusaidia sisi, ni watu ambao wanataka kujijali na kujali na familia zao.
Baraza la magavana pia limepinga nyongeza hiyo likisema kuwa hali ya uchumi ya sasa hairuhusu kuongezeka kwa bajeti za matumizi. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Faith Wanjiru.